Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. E bwana, ni vile wabongo wanasemaga mambo yametaradadi.
With me has billion.
WCB mambo yametaradadi, yani Harmonize na Diamond hapa bwana, mambo yametaradadi.
Has billion.
Hivi ndivyo ambavyo hali halisi iko inaendelea. Na by the way, siku ya leo namaanisha siku ya Jumatano, usiku wa kuamkia siku ya Alhamisi, imefanyika exclusive interview kati ya Harmonize pamoja na moja kati ya redio ndogo lakini kubwa na zinazokuja kwa spidi kubwa zaidi hapa Tanzania, yani Wasafi FM. Kuna baadhi ya vitu bwana Harmonize ameviongelea na kuviweka wazi zaidi juu ya namna ambavyo anashindanishwa na uwepo wa Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz, na kwa upande wa Harmonize amekiri wazi kabisa ya kwamba yeye anafurahia kitendo cha kumfukuzia Diamond Platnumz, especially kwenye mambo ambayo amekuwa akiyafanya, na anafurahia kuonekana ya kwamba ni moja kati ya washindani ambao wanashindanishwa na the CEO, mtu ambaye amemtengeneza. He is so proud of that. By the way, Harmonize ameongea vitu vingi ambavyo mimi nahitaji nikusogezee kimoja baada ya kingine, lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, mimi naitwaga HB, I told you before, HAS then B I L L I O N has billion. Naomba nikusogezee story kamili ya namna ambavyo Harmonize amejitamba wazi kabisa bila kuogopa uwepo wa Diamond Platnumz ya kwamba he is going to do something great. E bwana, kama ndo kwanza umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. Hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia update nyingine nyingi zaidi mara punde zinapokuwa zimejitokeza. And this is how we do. Tuungane pamoja kwa ajili ya habari kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. E bwana, usiku wa kuamkia siku ya Alhamisi, siku ya leo tarehe 23 ya mwezi wa 5 2019, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa, yani mwishoni mwa wiki ya mwisho ya mwaka 2019, lakini katika mwezi huu wa mwezi wa tano niseme hivyo, Harmonize amefanikiwa kukaa kwenye mic za Wasafi FM kwa mara ya kwanza kabisa.
With me has billion. Has billion.
Sasa unaambiwa ambacho imejitokeza ilikuwa ni patashika mle ndani. Harmonize ameweza kuulizwa baadhi ya maswali kuntu ambayo ilikuwa ni ngumu kuyajibu, lakini ameyajibu kwa kile ambacho alikuwa amewezeshwa na HB. Nilivyoyapata ningesema pia ngoja niyasogeze kwa ajili yako ili uweze kuelewa moja baada ya lingine na nini ambacho kilikuwa kinajibiwa. Swali la kwanza ilikuwa Harmonize mtaani inasemekana kwamba anamuiga Diamond Platnumz. By the way, Harmonize amelijibu kijanja akasema, e bwana, mara nyingi vitu vizuri havina budi kuigwa na mara nyingi vitu vizuri havina budi kuangaliwa. So kitendo cha mimi sometimes kuchukua baadhi ya vitu ambavyo naviona ni vizuri, nadhani sio dhambi pia. Yes, like that way. Hivi ndivyo ambavyo Harmonize alianza kwa mara ya kwanza kabisa kujibu baadhi ya maswali ambayo alikuwa akipachikwa na watangazaji wa Wasafi FM, na alikuwa akijaribu pia kujibu kwa kila ambacho alikuwa yeye anajitahidi kukijibu. Even hivyo, for the first time kabisa Harmonize alikuwa anaongea. Lakini pia kama haitoshi, Harmonize aulizwa swali lingine pia, akawa ameulizwa kuwa Harmonize siku hizi mtaani anashindanishwa na the CEO, yani bosi wa WCB. Harmonize, unahitaji kuchukua nafasi ya bosi wako ama lengo lako ni lipi zaidi? E bwana, mara baada ya Harmonize kuulizwa swali kama hilo, amelijibu pia kisomi zaidi, japo sio kisomi kivile kwamba ameingia shuleni. No, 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 no. Harmonize amesema kwamba I'm so proud kuingizwa kwenye mashindano pamoja na bosi wangu. I'm so proud kwa sababu kipindi cha nyuma Diamond Platnumz alikuwa anashindanishwa na akina Belle 9, akina Ben Pol, akina Ommy Dimpoz, Ali ALIKIBA na wasanii wengine pia. Lakini kiukweli kabisa I'm so proud kuona kwamba mimi ambaye nimetengenezwa na yeye ninashindanisha naye. By the way, Harmonize is nothing else without Diamond Platnumz. Yani Harmonize, mimi mnaye mniita Harmonize sasa hivi mnaniita kwa sababu ya uwepo wa Diamond Platnumz, na pasipo uwepo wa Diamond Platnumz msingeweza kuniita kwa lolote lile. So I'm very proud of that, na najisikia pia raha kuona nashindanishwa na bosi wangu. Lakini ninaamini pia hata yeye mwenyewe he is so proud kuona anashindanishwa na kijana ambaye amemtengeneza. Ni jambo moja kujivunia, ni moja kati ya vitu ambavyo sina budi kuvifurahia pia kwa namna moja ama nyingine. Bwana, hivi ndivyo ambavyo Harmonize amejibu mara baada ya kuulizwa hilo swali na watangazaji wa Wasafi FM, na ikabidi pia nikusogezee kama lilivyo. Lakini maswali yalikuwa ni mengi, maswali kuntu hivi, na moja kati ya swali lingine ambalo liliulizwa ilikuwa ni namna gani ambavyo Harmonize anashindanishwa na Diamond pia kwenye swala la yeye kupita kwenye njia ambazo Diamond Platnumz amekuwa akifeli. Kwa mfano, inasemekana for the first time Diamond Platnumz alivyonunua gari kali, Harmonize naye alivuta mkwanja akaenda akachukua bonge la gari, na mara baada ya Harmonize kuweza kufanya hivyo pia maisha akaendelea. Lakini pia Diamond aliona kwa nini mimi nichukue gari halafu Harmonize pia akachukua naye gari, ni mambo gani sasa haya? So the next move ni kwamba Harmonize alifikia hatua kuweza kwenda kutafuta kitu kingine nje ya hiyo gari, na alichoamua kufanya kwa upande wake yeye ni kwenda kununua gari nyingine tena, na I mean Diamond ni kwenda kununua gari nyingine tena. So Harmonize pia mara baada ya kuona kwamba Diamond amenunua gari nyingine, hey, showroom sana pajua ndugu yangu, ikabidi na yeye asogee pia, akaenda akavuta gari nyingine kwa mara nyingine, na akawa na yeye amekuja akawa na gari nyingine mpya tena, gari mbili kama ambavyo the big boss yani Diamond Platnumz alikuwa amefanya pia mara baada ya kujichukulia pia na yeye gari nyingine ya pili. Hivyo ndivyo ambavyo hali halisi ilikuwa imeanza for the very first time. Sasa kama itoshi bwana, mambo yalikuwa yanasonga taratibu pia. Unaambiwa Diamond Platnumz aliongeza mabodyguard na kufikia hatua ya kuwa na idadi ya mabodyguard wanne. Harmonize naye si mchezo bwana, akasema wewe na uwezo kufanya hivyo, akasogea na akawa amevuta pia mabodyguard wengine na wakawa wametimia wanne. Harmonize pia akawa na mabodyguard wanne pia kama ambavyo the big boss yani CEO wa Wasafi naye pia alivyo na mabodyguard wanne. Sasa issue nyingine ilipokuja ni kwamba mtaani wanasema kwamba Harmonize anatumia udhaifu wa Diamond kuweza kumchapa, na of course naye amelijibu pia hilo bwana. Unaambiwa kwamba kipindi ambacho Harmonize alikuwa anaongelea masuala ya msiba wa Ruge, kama nakumbuka Harmonize alikuwa wa kwanza kuandika kitu kuhusiana na msiba wa Ruge, yes, like that way. So Diamond alivyofeli kuandika haraka, Harmonize akaipiga hiyo, ikawa imepita na akawa ni moja kati ya watu ambao ndugu yangu kwa mara ya kwanza akaonekana kwamba yeye anathamini sana. Lakini pia kama itoshi, Harmonize yeye ilibidi afike kabisa msibani mpaka akaenda kule Bukoba ambapo Diamond Platnumz alikuwa hajafanikiwa kwenda. Ikawa ni moja kati ya kete kubwa zaidi ambayo watu waliitumia, akasema Harmonize he is so genius na anahitaji amvute the big boss, yani Diamond Platnumz apigwe chini kwa vitu ambavyo haviwezi, then Harmonize anakuwa anapita navyo. Lakini kama itoshi pia, tukiachana na hiyo, kitu kingine ni kwamba Harmonize kama tunakumbuka, alikuwa ni moja kati ya watu ambao walionyesha pia kuguswa na msiba wa Kibonde, Ephraim Kibonde, wakati Diamond pia aliweza kuguswa na hilo, akaposti kutumia page yake mama zaidi ya Instagram yenye followers zaidi ya milioni 6. Lakini Harmonize pia kubaki nyuma, aliposti na yeye kwenye Instagram page yake ambayo pia ina followers zaidi ya milioni 3. Hivyo ni baadhi ya vita ambavyo vinaonyesha ni kwa kiwango gani ambacho Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa wakishindana. Lakini pia kama itoshi, naambiwa pale WCB kuna bonge la bifu kati ya management ya Diamond Platnumz na Harmonize mwenyewe, na management pia ya Harmonize na management ya Diamond Platnumz. Hiyo ni scandal ambayo inaongelewa hivyo, lakini uhalisia hakuna anayejua isipokuwa tu Harmonize pamoja na watu wengine wote wa WCB. Na the whole story inaanzia pale kwenye management ya Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale pamoja na Salam. Unaambiwa hawa ni watu ambao walikuwa hawamkubali kabisa Harmonize, yani uwezo wa Harmonize walikuwa wanauona kama kawaida, lakini Harmonize mara baada ya kuambiwa hicho kitu kwenye exclusive interview, amelikwepa akasema kwamba we are cool, we are just a family. Mambo mengine ni mambo madogo madogo ndani ya familia kubwa ambayo tayari watu wanaiona na tayari watu wanaiamini. Hivyo ndivyo ambavyo pia kwa upande wake yeye ameamua Zungumza. E bwana, hebu niambie kwa upande wako wewe sasa, miaka 10 inayokuja Harmonize atakuwa ameshamvuka na kumvuta chini DAIMOND PLATNUMZ ama DAIMOND PLATNUMZ atakuwa bado yuko kwenye stage kubwa zaidi ya Harmonize? Tell me, niachie ujumbe wako kwa njia ya comment hapo chini, yani kwenye comment section, then HB HAS_BILLION nitahakikisha pia nasoma. Utaona na tick alama ya kupenda na alama pia ya kushow love kwamba mimi na wewe tuko pamoja, au sio? That's how I do. HB, I told you that's my name, yani H A S then B I L L I O N has a billion. Naomba niwatakie time njema Waislamu wenzangu ambao wameshafunga. Niwatakie pia wakati mwema na mfungo mwema zaidi wa Ramadhan, na kwa wale Wakristo ambao pia hamjafunga niwatakie nyakati njema zaidi, ikiwa ni kuanzia usiku wa leo na kuelekea mchana au siku ya Alhamisi na siku zingine ambazo zitakuwa zinaendelea. Naomba tukutane hapo baadaye zaidi, lakini kama hujasubscribe kwenye channel yetu HBTV, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia update nyingine nyingi zaidi mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Have a good time and enjoy the moment. Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.